Unajua kuna kitu mbaya kama kugongewa, bro.
Eh, umesema nikaisikia hapa.
Imagine ati ni mtu wako, imagine ni mtu wako sababu hauna mukchu, hauna mkwaje, yani inaitwaje?
Munde muku chumboga eh.
Hauna pesa, alafu kuna jamaa yeye
Na maziwa eh. Na maziwa.
ana maziwa na anakugongea. Alafu unajua saizi technology vile iko, unaona ka video tu kwa mtandao ka mtu kako kako na mtu mwingine.
Eh, wanaekanga mkono hivi juu ya gear, juu ya gear stick. Eh.
Alafu alafu unajua nini? Ukiona demu amepost picha ako kwa room nzuri apartment, jua hapo si kwao.
Up.
Jua kuna mwanaume amefanya nini?
Ah, kuna ako hapo nyuma. Ana watch news.
Imagine hiyo uchungu. Alafu ati wewe ni chali yake anakutumia baby. Look I'm here chilling. Unamwambia, hey, smart room. Nani amempiga picha? Ni wewe umempiga? Eh? Hmm?
Eh.
Acha.
Angles mtu wangu.
Hey bro. Ndio nakwambia hakuna kitu mbaya kama kugongewa. Alafu unapata chali ana, hey baby beautiful. Una like picha yake beautiful na hujui nani alimpiga. Ati ako Coast.
Ati demu yako kwa ati unajua mama.
Eh? Ati tunaenda girls trip in Coast. Na wewe unaamini tu ni girls trip. Girls trip gani wameenda Coast huko? Kuna boys pia wametangulia. Unajua kuna ule anaambiwa mobilize mabeshte. Eh? So unaambia machali, demu yako akikwambia anaenda trip ya girls, hiyo ni red flag. Eh?
Mosh, by the time you were deciding on your wife, ni nini ulikuwa unaangalia?
Hmm? Hmm. Hmm.
What are the things you were checking for?
Actually, kitu ya kwanza, mke ni Mungu analeta.
Amen.
And you don't choose when to marry.
Truly.
Mine was like, tulipatana naye. Katika ile hali tumepatana, kitu cha kwanza tulienda out, akanibuyia drink, akanitreat.
Ah, date ya kwanza?
Yeah. Yeah, no, the first one nilijikaza. Wakati tulipatana nilijikaza.
Eh. Eh.
Ya pili, she is the one who treated me out.
What was the reason? Is it because alisense yenyewe huyu hakuna kakiru?
No, aliniambia let me pay today.
Hivyo basi alisense. Alijua. Wacha, as your brother I'll tell you, alijua.
Sasa alijua sikuwa na kakitu.
Hapa uzuri aliona hiki kimtu kinaenda mahali lakini leo hakuna mahali tunaenda.
Unajua? So wakati alibuy nikasema hapa yenyewe ni mapenzi. Nikaona mapenzi. Na alinitreat out.
Juu umebaiwa.
Unajua nilijiuliza kwa life yangu ni demu yupi?
Ah.
Kwa sababu back hiyo time ni campus, kupata demu ya treat out ilikuwa difficult, bro. Una struggle, una struggle, una struggle, unaachwa kwa klabu. Na si mara ya kwanza tulinyang'anywa.
Mheshimiwa therapy.
Nikwambie bro. Nakumbuka tulikuwa tunakaa side na Githu. Eh? Githurai. Sasa kuna jamaa manze aliwahi nitenda na hii story wacha tu niseti.
Iweke mtu wangu iweke, hii ni lessons, wacha watu walani.
Unaona nikimaliza ile nimemaliza
Kampo.
high school. Sasa nategea kuingia kampo. Na huyu dem alikuwa anaitwa Linda. Kwa top alikuwa amemaliza chuo pia Chogoria Girls.
Ah.
Wazee, na najua atawatch hii video. Alinitenda. Imagine mahali umeinvest, umeweka investment mzuri, alafu kuna chali alikuwa anaitwa Kobre. Kobre hakuwa na kitu, lakini kwa sababu alikuwa Mwarabu Mwarabu hivi, alikuwa anakaa kwa anti yake Mwarabu. Demu alipenda huyo jamaa. Unaona? Sasa in the process, mimi sijui kwamba wamepatana na yeye akienda, unajua kulikuwanga na duka moja hapo mahali tulikuwa tunaenda, common shop. Demu alipatana na huyo chali hapo. Kwa sababu mimi ni mweusi, huyo chali akaona ni sura mzuri. Sasa demu hakutaka kuniambia, na huyo chali alikuwa ni best yangu wa mtaa, eh.
Huyu Mwarabu. Eh.
Sasa mimi manze nimetoka nimeenda kuona Koble. Demu amekuja akatupata tuko na yeye, akakushtuka. Manze mimi nategea demu yangu atakuja ani hug alafu anipe munju munju.
Akuhug.
Chenye alifanya wakati nimejiseti, Na unajua time ni ile ya uyoyo, umevaa kale katisho kamekatikia hapa, short ni ile imefika hapa.
Ah. Eh, three three kwenje. Eh.
Na zile tutimba. So za mtaa. Demu alikuja akahagi huyu chali mwingine akampea mchu.
Ah.
Kama nimeangalia mbele yangu, I swear to God, hiyo ni kitu real life story. Bro, nilimwambia, yani kumbe ulikuwa unanicheat na beshte yangu. Choices have consequences. Hiyo ndio nilimwambia.
Hizo hujui consequences.
Nikatoka natembea na kanyaga mguu haifiki chini. Alafu unasikia ka sauti fulani kanapita kwa akili kanaenda round. Si nikateremka tu mpaka kwa keja, nilikuwanga na keja yetu kando, nikakaa hapo.
Oh.
Kidogo nimetulia, demu akakuja kuniambia, I'm sorry, I didn't expect that to happen. Mwambia sorry kitu gani? Si hata ni heri ungegeuza tu uende, yani nisijue kwamba uko na yeye.
Choices.
Mwambia wewe enda tu. But Mungu alinilipishia kwa sababu jamaa alimpatia ball na akavutwa kazi akarudi kwao.
Ah.
Eh? Na saa hii demu wako na hajaolewa, sijui kama aliolewa.
Eh.
Mungu alinilipishia.
Ona vile mpaka umekaa na kiburi.
Eh? Boss.
Oh, Linda. Eh, ama alizaa na Linda mama.
Wewe unajua mi I hope, alizaa na Linda Mama by the way.
Ah.
Alizaa na Linda Mama hiyo time ya Kibaki. Boss. Unajua wanaume huku nje wanapitianga mingi.
Ah.
Ukiona mzee amestruggle mpaka mahali amefika dem na unataka kumnyanyasa, muulize tu, hurumia mwanaume.
Hurumia mwanaume mwenzako.
Madem. Na nataka ku advise madem wale wanani watch. Please, acheni kufuata do.